Tumekuwa na azma muhimu sana, imetuinspire kuendelea tulipofika leo. Tungekuwa taifa la kutegemea kusaidiwa kwenye kila hatua, tusingefika tulipofika. Tumewekeza kwenye azma ya kujitegemea kama msingi na siri ya tano ya mafanikio yetu tangu enzi ya Mwalimu. Tunawashukuru sana wabia wetu wa maendeleo, wamechangia kwenye miradi mbalimbali ya barabara, umeme, maji. Yote ilikuwa ni azma ya kutujengea sisi au kutusaidia sisi kwenye azma yetu ya kujitegemea. Kwa hiyo kwenye azma ya kujitegemea napo tumechapa kazi kweli kweli, na haya mengine sio siku yake kama ninavyosema. Kuongelea leo mapato ya serikali jinsi yalivyopanda kutoka miaka ya 80 kuja 90, miaka ya 2000 mpaka leo tuko kwenye trilioni 1.5 kwa mwezi, na kuna miezi kadhaa miwili mitatu kwenye mwaka tuliomaliza juzi wa fedha tumevunja rekodi ya Tanzania na rekodi ya dunia ya Tanzania kwenye kukusanya mapato. Tumefika kiwango cha 1.9 trillion kwa mwezi, haijai kufikiwa kwenye historia ya miaka yote ya nchi hii. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo azma ya kujitegemea. Hata pale ambapo tunapata misaada tunawekeza kwenye maeneo ambayo yatatusaidia kuelekea kujitegemea zaidi. Huo ni msingi mwingine muhimu sana ndugu zangu, katika leo tunaposherehekea kuingia tukiwa siku ya pili, si ndio? Leo tuko siku ya pili tangu Tanzania iwe nchi ya kipato cha kati. Sasa kuna wengine bado wamenuna nuna na waamini, lakini ndio hivyo.
Hii ni miaka 5 ya kazi.